Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote.
Asalamu alaykum bwana.
Waalaikum salam.
Mzima?
Wa afya kabisa.
Somo inapanda?
Hii inapanda, si ndo tunamaliza kesho Ijumaa Kuu, Jumapili tunaufinya.
Utanialika basi Pasaka.
Aya kabisa hiyo.
George, sawa tuendelee. Ni matumaini yangu kwamba jana uliangalia draw nzima jinsi ilivyokuwa inaendeshwa.
Yeah, ni kweli niliiona. Sikuiangalia kabisa live kwa sababu nilikuwa majukumu lingine, nilikuwa natangaza mechi ya English Premier League ya United na Brentford.
Da, hongera.
Kwa hiyo na muda ambao mechi inachezwa ndio ulikuwa muda ambao na draw, lakini draw niliipata maana si natangazwa tu unaona kila kitu.
Ndio. Naomba tathmini yako kwa jinsi ulivyoiona.
Nafikiri haina tathmini kubwa sana kwa sababu hatua iliyofika hakuna tena kuchagua, yani hakuna tena zile timu sita kama kwenye makundi. Unayekutana naye ni huyo huyo tu ya nyumbani na ugenini. Na timu sasa hivi ndo zinajichuja. Kwa hiyo hatua ya robo finali hakuna tena ile issue ya unamchagua nani, unayepangiwa ni huyo huyo tu. Inategemea ulimaliza nafasi ya ngapi kwenye kundi lako. Kama ulikuwa wa pili, maana yake utakutana na wale ambao walimaliza nafasi ya kwanza kwenye hatua ya makundi. Kama ulikuwa first, maana yake utakutana na wale walimaliza nafasi ya pili kwenye makundi. Kwa hiyo hapo tu ni issue utaanzia wapi, nyumbani ama ugenini, kulingana na nafasi uliyomaliza. Lakini baada ya hapo unachukua yoyote anayekuja, kwa sababu kutoa ubingwa maana yake utaenda kukabiliana na zile timu ambazo bora zaidi.
Lakini George, maneno yamekuwa mengi mara baada ya Simba kuchaguliwa na bingwa mtetezi. Kwa upande wako ili umelionaje?
Kwa sababu kwa timu zote zilizofuzu robo finali nafikiri ni timu mbili tu ambazo hazijawahi kutoa taji la klabu bingwa, lakini timu zingine zote sita zimewahi. Kwa hiyo kwangu mimi hata angepangiwa na Mamelodi ningesema ni ex champion, alishawahi kuwa bingwa. Hata angepangwa na Esperance ningesema ex champion ambaye amewahi kuwa bingwa. Hata kwenye makundi alikutana na Raja ambaye amewahi kuwa bingwa. Kwa hiyo kuwa na bingwa mtetezi, tofauti hapo ni neno tu bingwa mtetezi. Lakini vinginevyo hata Mamelodi anafaa kuwa champion, hata Esperance anafaa kuwa champion. Kwa hiyo hakuna choice kwa Simba, ndio ushapangiwa bingwa mtetezi. Kama ndio unaweza kumuondosha mashindanoni, wajitengenezea rekodi nyingine, ulimtoa bingwa mtetezi, lakini they have to play a game. Hiyo mechi inabidi waicheze. Wachezaji nyumbani na ugenini nafikiri walishaipata ile picha kabla ya mechi ya robo finali. Nafikiri walishaipata picha baada ya kucheza na Raja. Wanajua kabisa kumbe hizi ndo levels, ukifanya makosa adhabu inapatikana. Kwa hiyo jinsi gani Robertinho na Juma Mgunda wataiandaa timu yao, matumaini yangu ni kwamba watakuwa kabla hata ya mechi watakuwa tayari washajua Wydad anachezaje, nguvu yake iko wapi, udhaifu wake uko wapi. Kwa hiyo jinsi gani wenyewe wataiandaa timu yao, kitu ambacho wanaomba kuanzia saa hizi mpaka kufikia tarehe hizo 20, 21, 22, wasiwe na wachezaji ambao wameumia. Wanatamani wawe na kundi la wachezaji ambao takriban wote wako fiti.
Kama mashabiki wa Simba wamekata tamaa hivi, hata ukiangalia baadhi ya comment nasema mara mwendo tumeumaliza, tumeishia hapa robo finali, tukutane msimu ujao.
Ni kwa sababu wanaangalia Wydad ni aina gani ya timu, lakini why ukate tamaa, enjoy it. Nenda. Moja ya maneno ambayo huwa wanaongea ni kwamba wanashiriki mashindano ya timu ambazo ni bingwa, timu ambazo ni kubwa, na wenyewe wanajinasibu ni timu kubwa. Kwa hiyo kama ni timu kubwa lazima upambane na wakubwa. Ni muda ambao nafikiri mashabiki wa Simba badala ya kukata tamaa inatakiwa wa enjoy na waitamani mechi ili kuiona timu yao imefikia wapi, kuona timu yao wanaweza wakafanya nini dhidi ya timu kubwa kama hizi, kwa sababu unataka kujipima level yako iko wapi, kwamba ni kweli tuna squad ambayo inaweza kucompete, ni kweli tunaweza kushindana na timu zenye daraja namna hii na si kuonesha tumefikia wapi. Ndio muda wao huo. Kwa hiyo kama ukishaanza kunyong'onyea, mbaya zaidi unaweza ukaambukiza sehemu nyingine, yani kwamba hata na wachezaji nao wasio wanaamini kwamba wanaweza kupambana. Mimi na hakika sasa hivi mashabiki, wachezaji wa Simba wanaitamani mechi, pengine kwamba tuoneshe na sisi Tuko katika level ya namna gani. Kuna kuwa na uhalisia kwamba Wydad ni timu kubwa sana kuliko Simba, yes. Timu bora kuliko Simba, yes. Ni ngumu zaidi kuliko Simba, yes. Huo ni uhalisia, kwa sababu bora wangekuwa wametoa taji moja ya Champions League tungesema bahati mbaya, lakini wana taji zaidi ya moja la Champions League. Maanake hiyo timu sio kwa bahati mbaya, ni kwa sababu kwa uwezo wao. Kwa hiyo ukiangalia hata katika levels, yes, wana level kubwa kuliko Simba. Lakini Simba wanatakiwa kuogopa? Hapana, hawatakiwi kuogopa. Wanatakiwa kuwaheshimu Wydad, absolute yes. Hata Wydad wenyewe wataheshimu Simba. Wazania hata Wydad watacheza na Simba wakisema twendeni uwanjani tukatembee tu tutapata matokeo mazuri. Nao itabidi wapambane uwanjani kama walivyopambana na Raja pale Benjamin Mkapa. Raja walitakiwa wapambane wafunge yale magoli, nafasi walizopata walitumia wakavuna alama tatu na magoli matatu. Kwa hiyo Simba wanajua uhalisia kwamba Wydad wako wapi. Ndio maana tukitoa viwango vya ubora, Wydad yuko juu zaidi ya Simba. Huo ndio uhalisia wenyewe. Lakini mwisho wa siku kuna dakika 90 za Benjamin Mkapa, kuna dakika 90 za Morocco zinatakiwa zichezwe.
Quality ya wachezaji wa Simba na quality ya wachezaji wa Wydad. Naona hili swala ndo ambalo lina mata sana mpaka inaita ugumu katika mechi.
Siamini kama kutakuwa na mshabiki wa Simba atakafu atasema wanafanana quality. Sio kweli. Kuna kuzidiana. Na ndio maana hata hapa nyumbani Simba pia kuna timu amezidi quality, si ndio? Kuna wachezaji yani wa Simba ambao wamezidi quality wachezaji wengi tu hapa. Sio tu Tanzania, hata ukisema hii Afrika Mashariki, pengine na kati. Wapo Simba wamewazidi timu nyingi quality. Lakini pia Wydad pia nao wana wachezaji wengi pia wenye quality ambao wamewazidi wachezaji wa Simba. Na ndio maana utaona hata gharama zao yani sokoni ni kubwa mno. Yaani kitu hakiwezi kuwa bora alafu kikanunuliwa kwa bei nyepesi sana. Of course inatokea kwenye football mchezaji kagoma kusaini mkataba mpya, kwa anaondoka kama mchezaji huru. Inatokea hiyo duniani kote. Ukapata mchezaji mzuri kweli na hujatoa hata shilingi 10, ni kwa sababu tu pengine masuala ya kimkataba aligoma. Lakini kwa quality Wydad wako juu sana. Lakini kuwa juu haimaanishi wafungiki. Mimi naamini Wydad wana wachezaji wenye quality kuliko Rivers United. Lakini Rivers United alimfunga Wydad kwenye group stage mechi moja. Kwa inawezekana una wachezaji wenye quality hali ya juu kuliko mwenzako na bado ukafungwa vile vile. Ndio football jinsi ilivyo.
Kwa maoni yako na jinsi uzoefu wako kwenye mpira, labda kocha Robertinho pamoja na mwenzie Juma Mgunda, kwa maoni yako nini labda wafanye cha ziada ili kukiboresha kikosi?
Na kwa bahati mbaya hakuna tena dirisha la usajili. Kwa ni wachezaji wale wale. Kwa cha kwanza ni kujua mpinzani wako anafanya nini, nini ambacho anacho. And then na wewe una kitu gani ambacho unaweza ukafanya. Kwa hiyo ni kuiandaa timu katika maeneo yote, kisaikolojia unaandaa vipi, kimwili unaandaa vipi, kiufundi na kimbinu. Nini ambacho tunatakiwa tukiwa na mpira, tunafanya nini? Mpira tukiukosa tuna defend vipi? Tukiupoteza katikati tunajiregroup vipi? Tukiuiba mpira katikati ya uwanja tunafanya nini? Hizo ni moments zote ambazo zinatakiwa zifanywe. Kwa hiyo hawawezi kuzikwepa. Kwa hiyo ni jinsi gani wanavyoandaa timu yao inategemea na jinsi gani Wydad jinsi walivyo, kwa sababu kila timu ina mahitaji yake. Jinsi anavyocheza Wydad ni tofauti anavyocheza Raja, ni tofauti anavyocheza Vipers, ni tofauti anavyocheza Horoya. Kwa kila timu ina mahitaji yake.
Ili uwe mkubwa inabidi ukutane na wakubwa wenzio, si ndio?
Na uwafunge.
Kwa hiyo nini Simba wanacha kujifunza hapo?
Wanajua ili kufika nusu finali ni lazima wamtoe Wydad. Simple. Yaani ili kufika nusu finali lazima mtoe Wydad. Na Wydad ili kufika nusu finali lazima mtoe Simba. Yaani ndio ilivyo. Yaani hapa ni tofauti hatua makundi. Unaweza ukasema naweza nikafungwa mechi ile afu nikaenda kushinda mechi nyingine kwa mpinzani mwingine tofauti. Lakini huyu ndo mpinzani, yani Wydad mpinzani wake Simba na Simba mpinzani wake Wydad. Kwa hiyo ili Wydad atue nusu finali lazima mtoe Simba, na Simba ili kutoa nusu finali lazima mtoe Wydad.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?